Wewe ndiye furaha yangu,
Ninakupenda, sitakuacha.
wewe ndiye uzima wangu,
Ninakupenda, sitakuacha.
wewe ndiye kiongozi wangu,
Ninakupenda, sitakuacha.
wewe ndiye mwalimu wangu,
Ninakupenda, sitakuacha.
wewe ndiye msaada wangu,
Ninakupenda, sitakuacha.
wewe ndiye ngome yangu, tena ni msaada wangu wakati wa shida kwangu, wewe ndiye ngao yangu, sitakuacha wewe maishani mwangu milele, sitakuacha.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Vigelegele na makofi kwa Bwana Yesu tafadhali. Bado sijasikia vile vigelegele vya Kinyakyusa. Vigelegele na makofi kwa Bwana Yesu tafadhali. Asante sana. Na wasalimu katika jina la Bwana. Ninaitwa Exaudi Elifo Minja. Nitakuwa na ninyi katika siku hii ya leo katika kushirikiana na ninyi kuongoza shughuli hii ya kuagana na dada yetu, binti yetu, ndugu yetu, rafiki yetu Emmy Mwambigija. Yesu atupenda. Vigelegele kina Mwambigija, vigelegele kwa Bwana Yesu tafadhali. Wakwe zetu hao wanaingia. Asante sana. Washa wewe. Kwa ajili yetu. Karibuni kabisa, karibu Mshenga. Karibu mpaka hapa. Twende, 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 twende. Tu. Asanteni sana. Asanteni sana. Asante sana. Haleluya. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Toka mbali, Emmy ametoka mbali sana. Nimetoka mbali. Vigelegele na makofi kwa Bwana Yesu. Toka mbali, toka mbali. Majonjo ya best choice hayo. Marafiki, vigelegele na makofi kwa Bwana Yesu. Asanteni sana, asanteni sana. Naomba tukakae. Tutacheza sana baadaye. Tumwache Emmy peke yake na matuni wake. Asante sana. Shangazi, karibuni mumsindikize mshenga tafadhali. Mashangazi watarajiwa hao. Asante sana. Na wakati huu basi, hii ya leo haina complication nyingi sana kama ile ya Kichaga, sijui mablanketi ya mama sijui na nini. Hapa hakuna hapa. Tusimkawize, tumwache Emmy aende kwa nani? Kwa mume wake. Amepata kibali. Vigelegele na makofi kwa Bwana Yesu kwa ajili ya Emmy. Kwa niaba ya wazazi na kwa niaba ya familia ni kumchukua Emmy na kumkabidhi kwa mshenga. Halafu Gibo akishamkabidhi, hebu tutatupigia wimbo tumeona mkono wa baraka, tuweze kufurahi na Emmy kabla hatujaendelea. Wakwe mtakuja kumpokea. Kama kaka una neno la kusema, useme kwa sababu Emmy anaondoka. Karibu. Basi kama una kusema utamshika mkono, umkabidhi kwa mshenga tuweze kuendelea.
Sikuwahi kuona, niliwahi kusimuliwa habari ya mkono huu, tena sikuamini, sikuwahi kuona.
Haya, mshenga, na ukabidhi binti yetu huyu awe mikononi mwako, awe salama.
Nashukuru sana, nimempokea Bi Emmy kwa mikono miwili na imani atakuwa katika mazingira yale aliyokuwa nayo. Asante sana.
Nashukuru, asante sana. Nashukuru sana MC kunipa nafasi hii. Napenda niwakaribishe ndugu jamaa na marafiki, mabibi na mabwana katika sherehe yetu hii ya kumwaga dada yetu Emmy Eric Mwambigija. Kwa hiyo nawakaribisha ndugu zangu wote, naomba mjisikie nyumbani, tunywe, tule, tufurahi pamoja. Naomba mpaka nashindwa kuzungumza, ila nawakaribisha sana, mjisikie mko nyumbani. Karibuni sana.
Kina Mwambigija hao. Vigelegele na makofi zimefunguka, bado moja. Tusubiri pamoja, tutakwenda kwa pamoja. Asante sana, vigelegele na makofi. Naomba Tusimame ukumbi mzima sasa. Tusimame wote kabisa. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana Gibo. Basi tukiwa tumesimama, wageni waliko, mabibi na mabwana, nitaomba sasa tutakuja hapa mbele kwa utaratibu.
Tunamsifu Mungu namna hii.
Asante sana.
Twende pamoja.
Karibu baba, karibu tutosi baba, karibu huku baba. Karibu tukatosi na baba huku. Tuwapongeze wakwe zetu. Unaweza Bwana Yesu. Asante sana.
Basi nawasalimu katika jina la Yesu. Mimi naitwa Bupe Kejo, ni dada yake na biharusi mtarajiwa. Kwa nitaanza kuwatambulisha kwanza wazazi wake Emmy, Mr. and Mrs. Bishop Eric Mwambigija, naomba msimame mwapungie mkono wageni. Hao ndio baba na mama yake Emmy. Halafu nitakwenda kuwatambulisha wale ambao wamewakilisha kanisa ukumbini humo, wanawake na wanaume ambao mmewakilisha Church of God of Prophets Tanzania, naomba msimame. Asante. Asante, nafikiri nimemaliza kama.
Basi moja kwa moja twende upande wa pili, wakwe zetu waliandaliwa, tafadhali afike kufanya utambulisho mfupi.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa kibali cha kuweza kukanyaga mahali hapa. Asante MC kwa ajili ya kunipa kibali cha kutambulisha. Naomba nianze kutambulisha wajomba. Wajomba na wake zao, naomba msimame. Nimalizie kwa marafiki zake wote wa karibu, naomba wasimame. Marafiki wote.
Asante Gibo, asante Gibo. Imependeza kabisa. Dada aliandaa keki, naomba asogee hapa karibu ili tuweze kuendelea. Gibo, unapomsindikiza dada wa keki, basi tuweze kuja tuelekeze utaratibu mzuri wa kukata hii keki. Namna hiyo utaratibu. Ni keki njema kabisa. Vigelegele na makofi. Asante sana, asante sana. Basi mpatie Matron kisu aweze kukatakata vipande vichache tu hapo vya kulishana wewe na yeye namna hiyo. Asante sana. Asante sana. Sana mdogo wangu. Kwa mkono wa kushoto anamlisha. Vigelegele na makofi kwa Bwana Yesu namna hiyo. Asante sana, asante sana. Emmy, naomba mshukuru Matroni kwa kumlisha kipande cha keki pia. Mwambie asante sana kwa kukubali kusimama katika shughuli hii ukinisindikiza na kuniombea. Sina cha kukupa, hii ndio asante yangu. Vigelegele na makofi namna hiyo, safi sana. Anamkumbatia pale, anamwegemea pale, asante sana. Emmy anakabidhi wazazi keki, vigelegele na makofi. Asante sana. Asante sana. Huyu ni binti wa kwanza wa baba yetu Askofu Mwambigija. Ndiye binti yake mkubwa na ameonyesha njia kwa wadogo zake. Keki hii iwe ni ishara ya upendo wangu kwenu. Vigelegele na makofi namna hiyo. Mtaendelea kuwa wazazi wangu pia. Nitawapenda, nitawaheshimu siku zote za maisha yangu. Pambe wako wapi tafadhali wanakamati, msindikizeni mwenyekiti hapo. Vigelegele na makofi kwa Bwana Yesu. Mwenyekiti, naomba usimame hapa. Naomba usimame hapa. Mwenyekiti haondoki mpaka wapambe wamekuja kama watano hivi. Kianza na mwenyekiti pale. Asanteni sana wanakamati. Asante sana. Asante sana kuandalia shughuli nzuri namna hiyo.
Kwa heshima na taadhima na kwa kuweza kuona hii sherehe ambayo ipo mbele yetu, ningependa sana sana kwa namna moja au nyingine niweze kumshukuru Mungu kwanza kwa kuniweka hai hata kuweza kuishuhudia sherehe hii ya send off ya Emmy, ambalo lipo ni kukabidhi. Ungesimama hapa kwa muda tu, ukabidhi mwanangu na kukabidhi hii. Kama nitaishi duniani au kama nitaondoka duniani, kama utashika mausia yake, tutakutana mbinguni. Na kwa niaba yake huyu ambaye leo hii napokuaga atakwenda kukupokea, Christopher Kanyala, naomba umpokelee hili ambalo nalitoa, kwa maana vivyo hivyo kama nitaishi duniani na kumpendeza Mungu, na kama mimi nitaondoka duniani, nitakutana na Christopher Kanyala huko mbinguni, na hii utakwenda kunipea kwa niaba yake. Wengi wamesema siwezi, I can't lose this, I can't miss this opportunity. Yani siwezi kuachia nafasi hii hivi hivi. Wengi wamesema kwamba ni askofu, na kweli ni askofu. Nimemtumikia Mungu nusu ya umri wangu mwenyewe nilivyo nao. Wamezaliwa watoto hawa nikiwa namtumikia Mungu. Nataka niwaambie ni ndugu zanguni, hata tunaposherekea, lakini kuna haja kubwa sana ya kumfanya Bwana Yesu awe ni Bwana wako. Na ukimfanya awe ni Bwana wako wakati huu, ndipo ambapo unajua kabisa kwamba utaondoka duniani, bado atakuwa ni Bwana wako hata milele na milele. Uko katika njia ya usalama kuwa naye Bwana Yesu. Na Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza na kwa kuweza kujumuika na mimi katika kumpa usia mtoto wangu. Asanteni sana.
Twende, twende. Kila mtu anasema umwema Jehova, kila mtu anasema umwema Jehova, umwema Jehova, umwema. Kila mtu anasema umwema, umwema Jehova. Maisha yako nikumulikie katika maisha yako Emmy, nikusaidie macho yako yaone mambo ya rohoni. Nisitazama nipe macho. Wacha we. Vigelegele na makofi kwa Bwana Yesu. Asante sana Emmy. Amefika, kapiga magoti. Brother man mmoja safi kabisa pale. Emmy anafanya mambo yake pale. Unaweza kuona kwenye screen huko Emmy anafanya nini pale. Kapiga magoti. Anamkabidhi zawadi pale. Vigelegele na makofi kwa Bwana Yesu. Anamkumbatia, anamwegemea. Asante sana. Asante sana. Njoo naye huku mbele tafadhali. Haya ndio mambo ya ndoa bwana. Karibuni huku mbele Emmy. Walete, walete Emmy. Walete huku mbele. Wasindikize tafadhali Gibo. Baadaye Christopher atakupa sifa nyingi tu kama 20 za watu wanaokuitwa Emmy. Kina Emmy bwana ni wachapa kazi. Kwa hiyo ndugu yangu, baada ya muda mfupi mtakuwa maendeleo makubwa sana. Usiwe na wasiwasi, umepata mke ambaye ni mchapa kazi. Hata ukienda kuulizia kule TTCL watakwambia kwamba alikuwa ni jembe kweli kweli.
Mungu kama wewe, wewe ni Mungu wa upendo, hakuna Mungu kama wewe Baba. Baba, hakuna Mungu kama wewe Baba, hakuna.
Maliza. Naomba tafadhali studio uwatoe wazazi. Asante sana. Asante sana, picha nzuri kabisa. Asante, bado tayari. Asante baba, mnaweza mkaenda. Gibo asindikize wazazi. Sindikize wazazi.
Shetani na mama mkwe wake wanalia. Shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari. Walijua nitakufa, hawakujua kwa wema wako. Hapa nilipofika, acha niseme. Wema wako ni wa ajabu maishani mwangu.
Asanteni sana TTCL, Mungu awabariki.
Wema wako Baba umenizunguka.
Shirika kubwa kabisa la maana Tanzania.
Nimepita milima na mabonde, Jehova.
Asante studio, asante sana studio. Asante. Wajomba hao hatukati tamaa. Wajomba wengi kweli kweli. Njoo kabisa hapa kwangu. Kina dada tujiandae tafadhali. Wajomba.
Hao wote mnawaona mbele yenu, hawa ni upande wa mamake na Emmy. Hawa ni wajomba, lakini wajomba hawakuja mikono mitupu, walikuja na zawadi. Hiyo zawadi inaweza ikaonekana ni ndogo, lakini ni kubwa mno. Katika kuileta mahali hapa tukaona kwamba itashindikana, kwa sababu tulivyoangalia tukaona milango yenyewe ni midogo, kwa hatuwezi kufika nayo mahali hapa. Lakini yeye anajua tumebeba zawadi kubwa sana. Yeye anajua tumemdokeza kidogo, lakini ushahidi tu humu tumeweka kitu humu. Na zawadi yenyewe ni nzuri sana. Kwa sababu gani? Huwa inasababisha kwamba hata Emmy atakapokuwa amepata watoto, wale watoto watampenda Emmy kwa sababu kile kitu tulichokiweka ndani humu kitawakusanya wale watoto. Lakini pia hata mtu wake aliyempata hata kaa bure, ni lazima kuna kitu atakifanya Emmy na mtu wake ataendelea kumpenda zaidi. Kwa ndani ya bahasha hii kuna siri kubwa sana. Ile hiyo siri sitaki kuitaja. Emmy tu peke yake ndo anaijua. Asanteni sana.
Naomba mkabidhi tafadhali Gibo ukiwasindikiza wajomba. Asante sana. Asante sana. Naomba sasa muondoke wajomba tafadhali. Madada wanakuja kwa nguvu zote.
Wema wa Mungu, wema umenizunguka. Shetani na mama mkwe wake wanalia. Shetani na mama mkwe wake wamekalia.
Madada hao. Asanteni sana. Naomba kina dada. Karibu mwenyekiti.
Asante sana MC. Napenda kuitambulisha kamati yangu, kamati ya maandalizi ya send off ya Emmy Eric Mwambigija. Kwa kweli imefanya kazi nzuri sana usiku na mchana, na imetumia muda wao mwingi kukaa pamoja ili kufanikisha lengo hili. Kwa kweli napenda kuishukuru kamati nzima kwa kufanikisha lengo hili. Kwa kweli kuna isubiri kwa hamu sana siku ya leo, na hatimaye imetimia, na tunamshukuru Mungu kwa kweli tumefanikisha hii sherehe kwa kila idara actually. Kwa hiyo napenda kuishukuru kamati yangu. Vile vile napenda kuwashukuru wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana. Kwa kweli bila nyinyi isingekuwa Tungekutana siku ya leo. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana wale wote waliofika hapa kwenye sherehe hii. Mungu awabariki sana. Kama kuna makosa yametokea, sisi ni binadamu, sio wakamilifu, tusameheane na yaishie hapa hapa ndani, kwa sababu kufanya kosa si kosa, ila kurudia kosa ni kosa. Kwa mwisho, napenda kuwashukuru sana kwa kufika kwenye ukumbi huu. Mungu awabariki sana.
Mwenyekiti, nimekupenda, hauna maneno mengi. Kuna la ziada? Nataka niwaambie kwamba Yesu anafanya nini? Anawapenda kwa kazi yenu. Studio wapigie wanapotoka wakifurahi na bibi harusi mtarajiwa zawadi. Asante. Ngoja Gibo.
Okay, MC anasema muda umeenda, maana nataka kuitambulisha kamati yangu. Ila kamati imeandaa kitu kidogo, lakini kikubwa kwa siku za mbeleni kwako. Tumekuingizia kiasi cha pesa fulani kwenye akaunti yako ile ya CRDB. Sawa eh? Shilingi 500,000. Kwa hiyo nakukabidhisha hapa bahasha ya slip salary ili muweze kwenda kuanza maisha mema wewe na mwenzako. Kwa niaba ya kamati naomba nikukabidhi bahasha ya slip salary hii. Nashukuru sana MC.
Nitaka kusema kwamba hamna neno jingine, maana nikisema sasa nikasema labda kumbe zawadi mshamalizia huko huko. Mungu awabariki sana, Mungu anawapenda. Gibo, waambie kwamba Mungu anawapenda na wanapendwa na Yesu. Emi, tusimame kwa dakika 2-3 hapo. Pendaneni na wanakamati wanapoondoka namna hiyo. Mshenga jiandae tafadhali, tuje kumalizia hapa tuondoke.
Ninaishi kwa neema yake na pendo lake, maisha yangu ni msaada wake, ananiwezesha.
Yesu anawapenda wanakamati.
Ninaishi kwa neema yake na pendo lake, maisha yangu ni msaada wake, ananiwezesha. Anipenda mimi, anilinda mimi, anipenda mimi, anilinda mimi.
Shangazi ana neno. Shangazi mwingine bwana naona ana neno.
Nilikuwa nimetoka kidogo nje.
Naomba uende haraka, muda umetukimbia.
Nilikuwa nimetoka kidogo nje. Akaja shangazi mdogo. Sasa mimi ni shangazi yake mkubwa. Hapana, sikubali
Ukubali kwamba abaki au kubali?
kuendelea kumweka.
Wameomba.
Sina pa kumweka.
Kwa hiyo sasa waondoke naye.
Sina pa kumweka.
Waondoke naye.
Sihitaji waondoke naye, lakini sina pa kumweka kwa sasa.
Tuambie unachotaka tumalize. Sema. Usifute fute, tuambie. Unataka nini?
Naomba waweze kunipatia kitu chochote cha kuweza kumwezesha kwa siku hizi mbili tatu zilizobaki, chakula, vitanda, sehemu ya kulala, sehemu ya kukaa, maana nilikuwa nimeshaviondoa vyote, sasa hamna pa kukaa.
Asante sana ndugu yangu, umesikia, naomba umalizie tu mara moja tuondoke. Fanya mambo. Haya, shangazi amekozwa. Shangazi huyu kama angekuwa trafiki hapa mjini tungepata shida sana. Lakini bahati nzuri sio trafiki. Umeridhika shangazi? Shangazi mwingine huyu hana neno. Shangazi, Mungu akubariki sana. Wape mkono wote kabisa. Vigelegele na makofi kwa Bwana Yesu. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Emmy anapotoka sasa atakuwa anapunga mkono, tunamsindikiza anapotoka, tunampungia mkono tafadhali. Emmy, Mungu akubariki, kwa heri. Tupunge mkono Emmy anapoondoka tafadhali namna hiyo. Asante sana. Asante sana. Pungie mkono Emmy anapoondoka. Asante sana. Wema wa Mungu umenizunguka, wema wa Mungu umenizunguka, wema wa Mungu umenizunguka, wema wa Mungu umenizunguka.
Moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu.